Pamoja na changamoto tulizonazo baadhi yetu, lakini sisi tunaona ni sehemu ndogo sana ya kazi nzuri mlioifanya wanahabari wa Tanzania, sio tu kuibrand Simba, lakini kuukuza mchezo wa mpira na michezo mingine kwa ujumla. Hii ni press conference ya kwanza rasmi, sio tu ya mabingwa wa nchi, lakini ya tasnia nzima ya michezo Tanzania, michezo yote kwa ujumla. Press conference ya kwanza ya mwaka 2021 inafanywa na mabingwa wa nchi, na mimi kwa niaba tu ya Simba, lakini na kwa niaba ya wanamichezo wenzangu wote wa nchi nzima, tuendelee kuwatakia heri na baraka na fanaka za mwaka 2021, na inshallah tutaumaliza salama kwa afya njema bora, lakini tukiwa na maendeleo chanya zaidi kuliko mwaka uliopita. Sasa baada ya utangulizi huu, nianze na kueleza lile ambalo klabu ya Simba ipo hapa kuwajuza Watanzania kupitia ninyi wanahabari, na ambao kwa hivi sasa Watanzania hao wanatuangalia moja kwa moja kupitia katika page za klabu ya Simba, lakini kupitia partners wetu wakubwa Azam TV ambao wako live hivi sasa kwenye channel yao. Tumekuja hapa kwa jambo moja mahsus, bila shaka wote mnalifahamu, ni kuelezea maandalizi, mipango na mikakati yetu kuelekea mechi ya tarehe 11, sorry, tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ya Jumatano. Mechi ipo pale pale kwa tarehe hiyo, na tumepata majibu ya barua yetu kutoka CAF, shirikisho la mpira barani Afrika. Wameridhia kwanza mechi irejeshwe saa 11 jioni. Ilikuwa ni ombi letu. Mwanzo ilipangwa ratiba mechi iwe saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini sisi kwa kuangalia miundombinu ya Dar es Salaam, hulka za watu wa Dar es Salaam na Watanzania, tulipendelea mechi hiyo ichezwe saa 11 jioni. Miundombinu yetu mnaifahamu. Wajaji wa uwanja wa Mkapa pale, wengine wanakaa Bunju, mwingine anakaa Kongowe ya Kibaha, mwingine anakaa Chanika. Hawa wote ni washabiki wa mpira na washabiki wa Simba, tungewatamani wawepo. Kwa hiyo tumewaomba CAF na wameridhia, na ombi letu lilenga katika kuwarejesha watu makwao, hasa wanaokaa mbali. Ukianza mechi saa 1, wanaokaa mbali sana mpaka akifika nyumbani inakuwa saa 7, saa 8. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa siku ya pili yake kuendelea kufanya shughuli zake za kujipatia kipato na kwenda kazini. Kwa hiyo baada ya kuridhia hiyo, niwatangazie sasa mechi itakuwa siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Mkapa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021 saa 11 alasiri ndiyo kick off, ndiyo mechi inaanza. Wenyeji wetu, wageni wetu kwa maana Platinums wameshafika na wanaendelea na maandalizi yao, na kama ilivyo kanuni na desturi za mpira, kesho watapata fursa ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa utakaochezewa mechi, yani Benjamin William Mkapa Memorial Stadium, zamani Taifa. Sisi tuta train leo pale kwa Mkapa jioni, na waandishi mnakaribishwa, na kesho tuta train kwenye viwanja vyetu vya Bunju.
Kiingilio ni kile kile, tumekisema mara nyingi, tumekirudia mara nyingi, na safari hii tuliweka utaratibu wa kuwa na discount. Kiingilio kilikuwa ni shilingi 7,000 na ni shilingi 7,000 in fact, lakini tukaweka punguzo kwa maana ya kule mzunguko kutoka 7,000 sasa ni shilingi 5,000, na hii inaisha leo saa 6 kamili usiku, hiyo discount. Tulitangaza wiki nzima watu wanunue kwenye simu, kupitia mitandao yao ya mkononi na nini. Leo saa 6 usiku ndio discount ile inakomea leo.